Kwa kweli mpaka sasa hivi kuna idadi kubwa ya wadada ambao wao binafsi wana urafiki ama ukaribu na Diamond Platnumz, sio tu kumshabikia bali imekuwa ni design fulani hivi hata kumposti na kuweka makopakopa, jambo ambalo limesababisha mpaka asilimia kubwa ya watu waweze kufikiria huenda kuna kitu kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na hao mabinti. Unafahamu mwaka jana umepata kusikia visa mbalimbali, story tofauti tofauti zikimhusisha Diamond na mabinti ambao huwa wanapostiana na kuwekeana vimoji vya makopa. Kuna wale wa Madagascar, kuna yule ambaye ni rafiki wa Wema Sepetu, kuna nani sijui, yani wengi sana. Na hata jana nimetoka kusogezea story ya Shedi Boo ambaye sasa hivi anadai ako pregnant ya Diamond Platnumz. Na kama ni hivyo, Diamond Platnumz atakuwa yupo kwenye mahusiano na wadada wangapi? Na je, ni yupi ambaye ni serious? Au ndo vile kumpapatikia papatikia mtu? Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Romy Johnson, aisee, nimeamini kwamba huyu si mtu wa kumwamini kabisa, wa familia kabisa wa Diamond Platnumz, lakini amekuwa na mambo mengi kweli kweli. Romy Johnson location yake sasa hivi inasoma kule London nchini Marekani, ana show kule pamoja na mama wa Zuchu. Yaani mama wa Zuchu, Malkia wa Mipasho Khadija Kopa pamoja na RDJ Romy Johnson wana show kule, na hata pia wamepata kuna matangazo fulani ambayo yamepita pita, kuna maposta posta fulani hivi ambayo tarehe ni show ni tarehe 8 walisema kitu kama hiko. Ina maana ni leo. Yes. Sielewi kama itakuwa ni leo ama ni lini. Na katika pita pita zangu nimekutana na posti ambazo Romy Johnson amepiga picha na Lovely Janet ambaye kipindi cha kati hapa ilikuwa inasemekana kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lovely Janet ninayemzungumzia hapa ni mama yake na Francia. Kama sio mama yake basi ni mtu na mdogo wake, kwa sababu anafanana kweli kweli. Na huyo binti Francia ndiye ambaye tulianza kumfahamu pale ambapo Diamond Platnumz kuna siku alimposti binti huyo kupitia Insta story yake, alikuwa anampongeza ama anamuishi kutimiza miaka fulani, miaka kadhaa, ama kusherehekea birthday yake. Diamond Platnumz aliweza kuweka posti mbalimbali zaidi ya tatu ama zaidi ya mbili, of course ni kama tatu mbili hivi kwenye Instagram page yake, jambo ambalo lilizua gumzo kweli. Watu wakawa wanajiuliza hivi huyu binti ni nani? Na story nyingi sana watu wakawa wanapelekea kusema kwamba huenda ndo binti ambaye yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na hata kujaribu kufuatilia kwenye page yake, picha za Diamond Platnumz ambazo amekuwa akiziposti ni nyingi mno. Yaani ni nyingi, na amekuwa akimuita daddy. Sasa watu wanajiuliza, hii daddy imekuwaje? Na kuna siku pia aliposti picha akiwa kwenye gari fulani afu akasema thank you Simba Diamond Platnumz daddy. Watu wakasema ina maana huyu amezawadiwa gari na Diamond Platnumz, na kwa nini azawadiwe gari? Who is she by the way? Kwa hiyo kuunganisha vile dots mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Baadaye huyu ambaye ni Lovely Janet ambaye ni mama sasa wa huyu binti akawa anajitokeza na kuwashambulia watu wale wote ambao walikuwa sasa wamemwataki Lovely Janet kupitia Instagram page yake. Katika posti zake mara kwa mara zilikuwa na posti na Diamond Platnumz, watu walikuwa pale, na kuna siku alikuwa anajibu maswali ya mashabiki kwamba ukimuuliza uko kwenye mahusiano na Diamond sijui nini, na Lovely Janet alikuwa pale anasema jamani, msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Baada ya kumfuatilia huyo Lovely Janet, naye kwenye Instagram page yake posti za Diamond Platnumz zikawa haziishi tena, yeye ndio hata asemi daddy wala friend wala nini, makopa kopa kama yote, mpaka leo hii watu wanamuita shemeji, kwa maana kwamba shagundua sio Francia tena. Francia anamuita Diamond Platnumz daddy ama baba yake, kwa sababu yupo kwenye mahusiano na mama yake ambaye ni Lovely Janet, na wote makazi yao ni kule Madagascar. Ila kwa sasa hivi kuna picha ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa na Romy Johnson na location ikiwa ni kule Marekani, London. Ina maana wameenda kumuona shemeji yao huyu ambaye ni Romy ama ni nini, na kama wameenda kukutana naye basi bila shaka wana mawasiliano. Ina maana hata Romy anatambua urafiki ama mahusiano yaliyopo kati ya Lovely Janet pamoja na Diamond Platnumz, sababu haiwezekani from nowhere nyie ni wa Madagascar afu imekuwaje kuwaje mpaka mkutane na Romy. Na hata ukienda kwa huyu Lovely Janet kuna posti kama tatu hivi amemposti RDJ huyo, kwa hiyo amini amemposti Romy Johnson, na kuna picha.
Nyingine ambaye amepost kwamba wako na huyo DJ na mambo mengine kama hayo. Na kama unavyofahamu huku Bongo stories zilizopo ni kwamba Diamond yuko na Zuchu na mbioni kwa ajili ya kufunga ndoa. Je, huyu Lovely Janet ni nani? Je, ni kweli yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz? And how about Zuchu? Hapo ndipo maswali yanapokuja. Na unafahamu kule Marekani ama huko London mama Zuchu yupo pia. Ina maana kama Lovely huyu Janet angekuwa na mahusiano kweli na Diamond Platnumz na story, hope story ambazo zinaendelea huku Bongo anazifahamu vizuri na anajua kabisa kwamba Diamond anahusishwa na nani, na Zuchu. Ina maana kweli angeenda kumlaki kwa sababu unafahamu tena Romy kama ameenda kule na mama wa Zuchu, amini Khadija Kopa, hatoweza kumwacha kwa maana kwamba wote wametoka huku Bongo, kwa watakuwa wanaambatana sehemu kadha wa kadha, na unafahamu ni nchi ya ugenini. Sasa kweli Lovely Janet angeweza kusogea mahali ambapo Romy yupo, ikiwa mama anafahamu kabisa kwamba huyu mama ndio mwanae yupo kwenye mahusiano na Diamond? Hapa kuna vitu ambavyo vijaeleweka, lakini huyo huyo Romy naye amekuwa ni mtu ambaye anatuumiza vichwa, anatuchanganya changanya. Kuna siku ali mposti Zuchu then akaandika biharusi. Watu wakasema ala, kumbe ni kweli haya ambayo tuyasikiayo. Hakuishia hapo, kuna siku aliposti ile video ambayo Zuchu alikuwa anazungumza TikTok akisema kwamba anayetaka kuolewa, anayetaka kumuoa aweze kwenda. Romy akaandika mdogo wake, jamani, mdogo wangu anataka mume, anataka kuolewa. Akasema mdogo wako tena, sio shemeji yako tena. Wengine akasema kwani wewe Zuchu si uko na Diamond? Kwa kuna vitu ambavyo havieleweki hapa vizuri. Ghafla Benivu tukamwona Rayvanny anamuita Shem Zuchu. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Is it serious? Na je, huyo ni nani? Inawezekana tu ikawa ni shabiki, kwa sababu unafahamu Diamond Platnumz anafuatiliwa na watu wengi sana, na hata huko Madagascar pia huwa anaendaga kwenye mashow yake. Kwa hiyo huenda huyo ni mmoja wa fan ambaye sasa amekuwa ni kama familia. Ni mtu ambaye ana mahusiano na Diamond, anamsupport nini, kwa sababu hivyo iwe ni birthday yake, iwe ni tuzo, wamekuwa wanamposti sana hawa watu. Namzungumzia Francia pamoja na mama yake Francia ambaye anamuita daddy huyu na hivyo. Na Diamond Platnumz hakuwahi kumpost Lovely Janet, kama aliwahi kumpost na kipindi hiko ambacho sisi kabla hatujawahi kumjua, lakini Francia aliwahi kupostiwa na Diamond Platnumz. Na ukienda sasa kwenye hizi posti ambazo huyu Janet ameweza kuziposti, moja aliweka hiyo video ambapo alikuwa Francia pamoja na huyu Romy, then akaandika with RJ the JD, Romy Jones and my princess Francia the best JD. Unaona, kwa hiyo akamaliza hivyo, watu wakasema very nice, WCB for life. Huyu akaja akasema our sister in law lovely Janet. Jeanette, ni Jeanette au Janet, hivyo hivyo bana we. Akaandika hivyo kwa maana kwamba our sister in law. Kwa hiyo hata huyu pia wanamuita ni kama shemeji yao, wengine tumuite sijui ni wifi kwa Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Ukija kwa upande mwingine huku kuna picha hii sasa ya watu watatu. Kuna Romy hapa, kuna huyu mama na mwana, yani kuna huyu Lovely Janet pamoja na Francia kwenye picha pamoja, na wamependeza kweli kweli. Ina maana walienda kwenye show, walienda kumwangalia Romy kwenye hiyo show kwa kuwa ni karibu karibu tu, basi wakaamua tu kwenda kutembea huko na kwenda kukutana na Romy, na wamefanana kweli kweli hawa watu. Yaani wamefanana. Kama ni mama huyu ndo amemzaa kweli huyu na Francia, basi ametoa kopi. Hii hapa Janet akaandika Romy Johnson RJ the DJ in the building, akaika pale hizo bendera ya Tanzania na hiyo bendera nyingine, akaika na vimoji kama vya ku hivyo. Na hii nyingine, slide nyingine hapa ndo naweza kuwaona vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba huyu DJ ama Romy Johnson ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz anawafahamu hawa watu. Ya tuseme wana mawasiliano, na kama wana mawasiliano basi ni familia, kwa sababu yoyote yule ambaye atakuwa familia na Diamond Platnumz, hata hawa ndugu pia wataonana. Au ndo kwa kuwa wanashabikia sana ama wanaipenda sana WCB ndo maana, I don't know, lakini wamekutana wote huko, na bila shaka hawa makazi yao ni Madagascar, ila hapa wamekutana ni London. Kwa hiyo huenda walivyofahamu Romy atakuwa mahali kule ni shemeji yao, wameenda kumuona, na picha ndo kama hivyo zinaonekana. Wengi sana wamecomment hapa, wanasema yeah, we see you, that's good to say awote RDJ the DJ baby. Huyu hapa anasema you see my beautiful people. Huyu anasema awote. Mwingine akasema kwamba shemeji yetu kwa mdogo wetu Diamond Platnumz. Yani walikuwa wanamwambia huyu Lovely Janet na kwamba ni shemeji yao. Kwa hiyo hapo shemeji yetu ameenda kukutana na shemeji yake.
Ama wifi yetu ameenda kukutana na shemeji yake. Mambo ni mengi kweli kweli. Zuchu yuko upande gani? Huyu Lovely Janet ni nani? Jamani, natamani hata kumjua na ukaribu gani ama na urafiki gani. Lakini kipindi kile kama uliweza kushuhudia vizuri namna ambavyo walikuwa wanaandika ama wanawajibu watu kupitia Instagram page zao, Insta story, namna ambavyo Lovely Janet alivyokuwa anaandika, huenda kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo. Kama sio mahusiano, I don't know. Na kwa nini Francia amuite Diamond baba? Unajua, kwa mambo ni mengi sana. Anyway, tunachofahamu sasa hivi Diamond yuko na Zuchu, jamani, Zuchu wetu. Anyway, drop comment yako hapo niambie kwa mtazamo wako unahisi ni kwa nini ama ni kitu gani kinaendelea na Romy Johnson ndio yupo kule amepiga picha na hao watu, mimi si wanajuana, si ndio? Anyway, utaniambia hapo kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.